Tumia akili. We uko hapo unasema Gachagua hakutoa pesa na Ruto amenyamaza na Gachagua anasema alitoa pesa. Hata kuna evidence. We uko hapo unasema Jaluo, sisi Wajaluo, oh, Gachagua ni ukabila, Gachagua ni ukabila. Bwana, ukabila nilizaliwa nikapata, nitakufa niache ukabila na utamaliza.
Eh hawa.
Yenyewe.
Na tunaomba tu Baba wa mbinguni uishe juu ni dawa mbaya. Na nasema hivi, kama Gachagua alikubali kusema tu kweli, na bibi ya Gachagua ni pastor na ameshamuombea Gachagua, saa hii amerudi tempa yake iko chini. Mbona tuwezi samehe Gachagua? Yeye bado ni Mkenya. Kwani Gachagua ametoroka Somali? Wakenya wangapi wameua? Kama huyu aliua watu akapeleka Kware, ndiye alipotea na uongei. Ya Gachagua kila siku Gachagua aende, Gachagua aende. Hata wewe mwenyewe mahali huko kwa nyumba yako, wewe uko na tabia mbaya na bibi amekuamalia tu na wewe.
Eh hawa.
Mbona sema wewe pia uendi? Uko na tabia mbaya sana na amekuamilia tu na wewe.
Eh hawa.
Na wewe asemi uendi. Wewe mbona pia wewe uendi kwa nyumba yako utoke? Gachagua ndio unaona waende. Hadi asubuhi aende. Wapi? Aende. Gazette aende. Bwana,
Aende wapi?
tuangalie mbele. Tuangalie mbele. Sisi Wajaka tuangalie mbele. Sasa hii tumepewa chance. Tu hii ndio chance ya kufanya development. Masaa wanapigana fanya development Nyanza. Hati Millicent Odhiambo Gachagua must go. Hey, na ulipigia baba kura. Kura yako gani Gachagua ako naye? Mimi napenda babu juu aingilie kwa hizo vile watu wajasoma. Kwa hii chance umenipea niongee. Nasema hivi.
Sauti sauti.
Nasema hivi. About Tim Wanyonyi kusimama governor 2027. Aende tu asimame. Aende tu asimame. Waluya, hiyo ni nini yenu? Hiyo ni time yenu. Endeni upigane hapo. Juu huyu mwingine anasema ni Mluya. Tena ujaribu na huyu mwingine. Wakifail, sisi tutakuja kama watu wa Nyanza sasa tuchukue. Juu tumekupea. Hii 5 years wamefail. Kama ona Nairobi, hii mahali tuko hii Nairobi. Hii ni capital city. Hata uende Kisumu hizi kaa hivi.
Taka taka.
Takataka kila mahali. Kila mahali Nairobi inanuka. Na Sakaja anakujanga tu hapa. Kila siku nasikia hata Sunday anakuja hapa. Mbona watu wamwambie ukweli? Mwambie hata na lugha yenu. Ruto alikuwa hapa. Ruto, mbona hujamwambia na lugha yenu? Nairobi kwe poa. Hii ni yenu. Wasiseme, nasikia wakisema hapa moja moja. Ati babu anataka, tutaki babu akwe gavana wa Nairobi, ataisha kwa politics.
Usiku wa manane sasa.
Nasema hivi. Wanasema ati babu asimame gavana. No. Na nimesema kwa social media leo hii, babu usisimame gavana. Ukisimama utaisha.
Songa, songa, ongea. Wachana mimi.
Tulia basi. Yeye ndiye speaker.
Kaa huko. Wewe ni speaker nani? Ongea.
Nasema hivi. Nasema hivi. Nani? Babu akisimama gavana.
Wanachokwa.
Babu hatutaki asimame gavana. Juu tunaangalia mbele. Bwana, ukisimama gavana hakuna vile utatetea raia. For example, angalia Gladys Wanga. Matime ya Uhuru. Huyu mama alikuwa namba ngapi kwa parliament vile alikuwa anatetea raia. Lakini leo hii yeye ni governor, lazima afanye kazi na Ruto ndio development iende Homa Bay. Na hatutaki babu, hata wakupea ticket bure usichukue. Rudi tu usimame MP.
Mpaka sisi.
Ni Wakenya wakujue tu vizuri.
Mpaka sisi.
Alafu wengine wanasema sababu gani babu yeye kila siku mahali watu wanaenda yeye aendangi hivyo?
Si ni msomi.
Bwana, hata kwa darasa.
Si amesoma.
Nyamaza. Hata kwa darasa unaona mahali watu wanaendanga wengi. Bwana, usifuatilia watu. Unaona finance bill, babu hakupiga yes. Akarudi ndani akakuwa mtu mzuri sana.
Si aliona hizo ni nonsense.
Kidogo bwana, wewe nyamaza, acha niongee. Aliona hizo vitu hakuna mahali napeleka. Watu wakarudi wakamwambia babu, kweli ulikuwa unaona mbele.
Na nasema hivi,
Wewe songa songa, ongea bwana.
mambo ya Rigathi Gachagua, Musa ataniongeza mbili bado mapema. Mambo ya Rigathi Gachagua, nasema hivi bwana, hakuna mahali Gachagua anaenda.
Bado bado bado. Na?
Hata unaniangalia hapo vibaya, ulikuwa unajua tu nasema hivyo. Uniangalia tu, lakini Gachagua aendi.
Hawa. Anaenda wapi?
Gachagua aendi. Aende wapi? Aende wapi? Na huyu ndiye dawa ya Ruto. Gachagua ndiye dawa ya Ruto. Huyo ndiye tumepewa na Mungu. Na tushikilie na mkono mbili. Kama hutaki kumshikilia, wewe shikilia huyu mtu unajua, na utaenda kumeswa na yeye huko.
Hawa.
Sababu gani?
Si wacha wapigane huko kivyao.
Nasema saa hii walikuwa nasema jana na wanasema kesho watu wanaenda public vote. Jaluo weka kwa nyumba hii, vita si yenu.
Ni yao.
Hii vita si yenu.
Ni yao.
Hii vita si yenu.
Ni yao.
Waluya, hii vita si yenu.
Ni yao.
Utapata Mluya anatoka, Jaluo anatoka, anaenda kwa hiyo kitu. Jaluo gani anataka kutolewa kwa kiti? Jaluo gani tuseme tu kweli?
Hakuna.
Hakuna. Tuachie watu wa Central wamenyane Rift Valley. Wakishachoka tutachukua.
Kivyao. Kivyao. Kivyao.
Hao watu wakishachoka tutaona ule mtu ameshinda, tuende naye.
Mount Kenya versus Rift Valley. Mount Kenya versus Rift Valley.
Ndiye nasema hivi. Nasema hivi. Wewe ni Jaluo. Wacha nimalize mtu akuje.
Bwana Weng'ado wani ni Ndakupeta ni yao.
Nasema hivi. Wewe ni Jaluo. Unatoka Kisumu. Unatoka wapi? Alafu wewe pia unataka kwenda kwa hiyo kitu Bomas. Masaa watu wakisako sana huko, utakuja useme umepigwa. Umepigwa, wewe unapigania nani? Unapigania nataka wewe na huyu mtu wako gani? Nataka kumwambia hata mtu kama nani? Millicent.
Ni nini mbaya?
Wewe Millicent wa Homa Bay. Mama wewe nyamaza. Mama hata ukipewa kidogo kula na unyamaze. Mdomo mingi utabaki ukibeba msalaba yako.
Hawa.
Acha na hii kitu Gachagua deal na Ruto vile anajua. Gachagua anasema yeye pesa yake alitumia kupiga kampeni.
Na Martha Koome.
Wewe uliona pesa yako ingetumiwa? Alikuwa sponsor hiyo kampeni. Wewe bado unapinga na Gachagua ndiye amesema na mdomo yake. Mbona Ruto hajawahi tokelezea mwambie Gachagua kutoa pesa?